Habari zenu wapendwa, ni mtoa huduma katika Mkulima Smart Company. Naitwa Juliet Torres. Karibuni katika shamba darasa letu la kilimo cha Azolla. Azolla ni chakula kizuri sana kwa mifugo yote kuanzia kuku mpaka ng'ombe, kwa sababu kina virutubisho vyote kama protini, vitamin na carbohydrate. Pia Azolla faida yake moja pia inapunguza gharama katika chakula cha mifugo 50% na sio ngumu katika uandaaji wake. Kwa uandaaji wake kwa kawaida inategemea na kipato chako. Unaweza ukatumia nylon kama hivi, au kama kipato chako kizuri unaweza ukajenga floor yako nzuri, portion nzuri kwa kutumia cement ukaikava vizuri. Then baada ya hapo utaweka maji yako pale, utachanganya maji na mbolea. Ukishachanganya maji, mbolea na udongo kwa siku 3, baada ya hapo utapanda. Tunafanya hivyo kuchanganya maji na mbolea na udongo kwa siku 3 kwa ajili ya virutubisho vikolee vizuri katika maji na udongo ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 utapanda mbegu yako. Mbegu tunatumia mbegu kiasi cha lita 20, tuseme ndoo ndogo ile lita 20 unaweza ukatumia kwa ajili kama bwawa lako sio kubwa sana. Ila kama bwawa lako ni kubwa sana unaweza ukatumia ndoo ya lita 20 kwa ajili ya mbegu. Baada ya hapo utaacha mbegu yako endelee kukua ndani ya wiki 2, yani siku 14. Baada ya siku 14 utaanza kuvuna mbegu yako. Ukishaanza kuvuna mbegu yako kila baada ya siku 3, kila baada ya siku 3 utakuwa unavuna mbegu yako kwa ajili ya mifugo yako kama kuku, bata, nguruwe, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Ila pia tunashauri portion yako ya azolla inatakiwa ikae sehemu yenye kivuli. Unaweza ukaijengea kwa juu au ukaichimba chini ya mti. Kwa mahitaji zaidi, sasa hivi tunapatikana katika maonyesho ya Nane Nane Dodoma. Ila baada ya hapo ukituhitaji unaweza ukatufuata ofisini kwetu. Sisi tunapatikana Dodoma Nzuguni, karibu na stendi ya mkoa. Pia namba zetu zinaonekana hapo kwenye skrini. Tunatoa shamba darasa, darasani na mtandaoni, na pia kuna vitabu vizuri kwa ajili ya uzalishaji wa azolla kwa chakula kizuri cha mifugo. Karibuni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.